Kuomba linatimizwa. Lengo la mtu kuomba linatimizwa. Yesu alikuwa anatuonyesha kitu fulani kwenye kitabu cha Luka sura ya 18, anapoelezea maombi yenye nguvu. Anasema palikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anadai haki yake kwa kadhi. Anasema yule mwanamke alimsumbua sana yule kadhi. Alimsumbua, akamsumbua mpaka yule kadhi akasema kwa usumbufu huu, ngoja nimpe huyu mwanamke anachokitaka. Yale ni maombi yenye nguvu. Unapata kile ambacho unakitaka. Maombi yenye nguvu. Maombi yenye nguvu unayaona pia kwa Elia. Anasema mvua ishuke na mvua ikashuka. Sasa sorry, moto ushuke, moto ukashuka. Sehemu akasema mvua isinyeshe na mvua ikunyesha. Unayatazama haya katika namna pana sana ya kwamba ukizungumzia maombi yenye nguvu sio lugha ya mtu kwenda mbele za Mungu na kuomba labda kwa sauti sana peke yake. No. Sio swala la mtu kuomba mpaka jasho linatoka peke yake. Hapana. Hilo ni muhimu na nafasi yake. Sio swala tu la kutoa machozi ukiwa unaomba. No. Hilo pia lina nafasi yake. Lakini unapozungumzia maombi yenye nguvu, ni hoja pana ambayo inakufanya kishaomba uwe una uhakika wa matokeo kwa kile ambacho ulikuwa unakiomba, kile ambacho ulikuwa unakiomba. Kwa hiyo tukizungumzia maombi yenye nguvu, ni maombi yenye matokeo. Maombi ambayo yanafanya kile ambacho unakihitaji ukipate mkononi. Sasa nitakueleza mambo matatu kwa leo ambayo unapokuwa unaomba ili maombi yako yawe yenye matokeo, yawe maombi yenye tuyaite kwamba ni maombi yenye nguvu. Haya maeneo matatu ni muhimu sana ukazingatia. Maeneo haya matatu ni ya muhimu sana mtu akiyazingatia, ni ya muhimu sana mtu akiyazingatia. Jambo la kwanza ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Maombi yenye nguvu ni maombi ambayo yako sambamba na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ili matokeo yatokee, ili matokeo yaonekane, ili matokeo ya halisi, lazima mapenzi ya Mungu yaweko. Ndio maana Yesu kwenye Luka 11, wakati anawafundisha wanafunzi wake kuomba, akasema, semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Pale mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Unapozungumzia hii hoja, maana yake ni hivi: matokeo au majibu kwenye kile ambacho unakihitaji, kuna wakati Mungu vitu vingi hafanyi kwa sababu ni nje na mapenzi yake, nje na mapenzi yake. Na hapa sasa nazungumzia mapenzi makamilifu ya Mungu. Mengi watu wanaomba hawajibiwi kwa sababu ni nje na mapenzi ya Mungu. Mtu anaomba Mungu ampe bilioni 1, Mungu anajua kabisa huyu hata milioni 3 tu zinamuua, kwa hawezi akampa, sababu ni nje na mapenzi ya Mungu. Unaomba mtu fulani afe, Mungu anajua kabisa no, kwa kipindi hiki huyu mtu anatakiwa aendelee kuwepo, kuna kusudi hajalitimiza na yeye. Kwa hiyo inakuwa ni nje na mapenzi ya Mungu. Kwa kuna baadhi ya vitu mtu anaweza kujibiwa sababu ni nje na mapenzi ya Mungu. Kwa mapenzi ya Mungu manake yale makusudio ambayo yako kule juu yanakuja yanatendeka hapa duniani. Ile picha, lile wazo la mbinguni linakuja linatendeka hapa duniani. Mapenzi ya Mungu yanagusa moyo wa Mungu. Mungu anawaza nini kuhusu hicho ambacho unakiomba? Mungu anawaza nini? Wote mnaweza mkawa mko hapo mnaomba. Mmoja akawa anaomba mvua inyeshe, mwingine akawa anaomba jua. Hivi mkulima labda tuseme kwenye mkoa fulani anaomba mvua inyeshe. Muda huo huo watu wameandaa mkutano wa Injili, wanaomba mvua isinyeshe. Kwa wote wako hapo. Kwa Mungu ataangalia mapenzi yake kwa muda huo ni yapi.
Sasa ambao wanaomba sana mapenzi ya Mungu anajua namna ya kupangilia vitu. Sasa nitaeleza kwenye hoja ya tatu ya maombi yenye nguvu kwa upana sana kuhusu kitu hicho. Ila wote mnaweza mkawa eneo moja mnaomba kitu ambacho ni kama kinapinzana. Na haimaanishi kwamba huyu anavyoomba hivi anampinga huyu. No, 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 kila mtu anaenda na ajenda zake, lakini mapenzi ya Mungu ni yapi muda huo? Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Yohana wa kwanza 5:14. Anasema na huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo kwa kuwa atusikia, nasi tuamini ya kwamba yamekuwa yetu. Kwa hiyo tunayachukua yanakuwa yetu kwa sababu ametusikia, na hatusikii kama ni nje na mapenzi yake. Kwa hiyo watu huwa hawasikiwi kama ni nje na mapenzi ya Mungu, kama ni nje na mapenzi ya Mungu. Mungu huwa hamjibu mwizi. Mungu hajibu waongo. Yes, Mungu hajibu waovu. Unapozungumzia hoja ya mapenzi ya Mungu ni pana sana, inaanzia kwenye eneo la uhusiano wako na Mungu usafi, inakuja kwenye eneo la hicho kitu ambacho unakiomba Mungu yeye anakitazama vipi. Muda ambao unakiomba Mungu yeye anakitazama katika namna gani? Mapenzi ya Mungu. Haleluya. Ndio maana alikuwa ni Yesu mwenyewe anazungumza kwenye Yohana ile sura ya 15 mstari wa 16. Kuna mapenzi ya Mungu yamewekwa pale ambayo mtu akiyafanya anajibiwa maombi ambayo anakuwa anayaomba. Mapenzi ya Mungu ni msingi wa maombi yenye nguvu. Pale alikuwa anazungumza nao akamwambia, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Kwa nini? Anasema nimewachagua ninyi ili mpate kuzaa, na sio kuzaa tu, anasema na matunda yenu yapate kukaa, ili lolote mtakaloniomba niwape. Sasa hapo ilikuwa ni hoja ya kwenye sehemu ya Injili, sehemu ya kuzaa matunda, sehemu ya kuongezeka. Kwa Mungu anatazama ya kwamba mtu ambaye anafanya kwa ajili ya ufalme wake, mtu ambaye anayatimiza mapenzi yake kwenye eneo la Injili, Mungu huwa anamjibu kwa sababu huyu mtu anatembea sawa sawa na mapenzi yake. Sawa sawa na mapenzi yake. Kwa hiyo maombi yenye nguvu ni zaidi sana na kutoa sauti. Ni zaidi sana na kuomba kwa kutoka jasho. Yes, ni zaidi sana kwa kuomba kwa machozi, ni zaidi. Maana utagundua kusoma maandiko unaona kuna mtu alikuwa haombi sana. Elia wala kutumia nguvu kusema moto ushuke, kwamba aanze kuna nini, kwa sababu ule muda wanakuja maana wamemkuta ni ghafla, ni boom, hao hapo. Akasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto na ushuke. Maombi yenye nguvu, yenye matokeo. Haleluya. Yesu mwenyewe amekutana anaambia imekuwa hivyo kama unavyotaka. Anaambia imani yako imekuponya. Ni nini? Ni mapenzi ya Mungu. Sehemu nyingine Yesu akamwambia pale alivyoingia hekaluni, nadhani ni kwenye sura ya 3 ya Marko, sikumbuki vizuri. Ule muda ameingia hekaluni, alafu wale jamaa wakaanza kulalamika ya kwamba inawezekanaje anamwambia mtu ajitwike godoro siku ya Sabato. Yesu akasema no, ngojeni kwanza. Akasema, anauliza hivi, ni halali huyu mtu aendelee kuteseka namna hii? Ni halali huyu mtu aendelee kuonewa kwa namna hii? Alikuwa anamwambia, je, si mapenzi ya Mungu hao watu wapone? Sababu anasema huyu ni mzao wa Ibrahim, kwa hapaswi kuendelea kuwa katika namna ile ya kuonewa na adui. Hapaswi kuendelea kuwa katika jinsi ile ya kuonewa na kuteseka kwenye magonjwa. Kwa ni mapenzi ya Mungu watu wapone. Kwa mtu anavyoomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu huwa anajibiwa. Hayo maombi yanakuwa ni maombi yenye nguvu kwa sababu yanaleta majibu moja kwa moja. Kwa unavyokuwa kwenye maombi, unavyoendelea kuomba, kama unaenda na prayer point, ni muhimu sana ukatazama mapenzi ya Mungu ni yapi. Na hapo ndipo utagundua kwamba unaposhauriwa kunena kwa lugha, ni Roho anakuwa anaomba ndani. Kwa ni yeye anakuwa anachagua yale mahitaji ya mbinguni. Ni yeye kwa sababu anaujua moyo wa Mungu. Ndio anasema uchunguza, chunguza, chunguza kwenye Wakorintho kwanza sura ya 2. Yeye huchunguza hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kwa muda huu mapenzi ya Mungu ni yapi. Kwa hiyo kutokea hapo anajua kipi cha kufanya, kipi ambacho kinahitajika.
Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa hilo ni jambo la kwanza na ni la muhimu sana. Mapenzi ya Mungu yanahusisha moyo wa Mungu, yanahusisha usafi, yanahusisha kumpendeza Mungu, yanahusisha kufanya sawasawa na kalenda ya mbinguni. Mbinguni wanataka ufanye nini? So from there you pray according to his purpose, you pray according to his will. Jambo lingine, jambo la pili, maombi yenye nguvu, maombi ambayo yamejikita, maombi ambayo yanagusa, maombi ambayo yanaambatana na bidii, maombi ambayo yanaambatana na bidii. Mtu ambaye anahitaji matokeo kwenye maombi ambayo anakuwa anayaomba, ili tuseme maombi yako haya ni maombi yenye nguvu, maana yake huwa kuna bidii inakuwa involved hapo. Soma maandiko kwenye Yakobo 5:16b, 16b anasema kuomba kwake mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Soma pale zaidi mstari wa 17 anasema Yohana, sorry, anasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, mwanadamu wa tabia kama sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Aliomba kwa bidii. Ukirudi kule kwenye Agano la Kale, kuomba kwa bidii ni kuomba kwa mwendelezo. Kuomba kwa bidii ni kwamba jana umeomba, leo unaomba, kesho unaomba na kesho kutwa. Kama ni swala ambalo unalihitaji leo, utaomba kumwendeleze kwenye hiyo siku. Elia alikuwa anaomba mvua irudi pale kunyesha, alafu akaomba mara ya kwanza akachungulia kuna kitu, mara ya pili akamtuma, anambia nenda akachungulia. Elisha anakuja anamwambia bwana wangu bado naona kwa mbali. Akamwambia nenda hata mara saba. Ile lugha maana yake nitaomba mpaka ionekane. Bidii. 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 Sasa bidii pia kuna baadhi ya vitu ukiwa unaviombea inaambatana posture unapokuwa unaomba, inaambatana na hiyo kitu. Ndio hapo sasa ile issue ya mtu anaomba mpaka jasho inatoka inamata sana hapo pia. Bidii pia inaambatana na vile unaomba machozi yanakutoka, hiyo haina shida kabisa. Lakini the main goal ya mtu kuomba kwa bidii ni kuomba kwa mwendelezo, kwamba nimeanza kuomba, siachi kuomba mpaka kitu nimekuwa nacho. Luka 18, yule mwanamke alimsumbua sana ule bwana mpaka yule jamaa akaona kwa namna hii, kwa bidii alionayo siwezi nikaacha hii kitu, natakiwa ni mpe kile ambacho anakihitaji. Maombi yenye nguvu, unaomba kwa bidii, you pray until you have, until you receive what you need. Jina la Yesu lisifiwe sana. Hayo ni maombi yenye nguvu, maombi ambayo yanajikita kwenye mwendelezo. Jina la Yesu lisifiwe. Kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 12, Luka 6:12 unamwona Yesu, maandiko anasema naye akaenda akapanda mlimani akaomba usiku kucha. Akaomba usiku kucha. Ndio hapo ile concept ya kwamba Yesu aliomba masaa 12 tunaichukulia hapa kwamba aliomba usiku kucha. Alafu mstari ule wa 13, panavyokuwa asubuhi, anatoka pale anaanza kuchagua wanafunzi wake. Kwa hiyo inatueleza aliomba mpaka anahakikisha amewafahamu wanafunzi ambao walikuwa wanahitaji. Kwa kama alikuwa anaomba mara, kwa sababu mpaka anaenda kuwachagua, anafika pale anasema wewe fulani nifuate, wewe nifuate, wewe nifuate. Ukisoma pale kwenye mstari wa 13 anasema akawachagua wale 12 miongoni mwao. Kwa walikuwa wako wengi, lakini akawa ana pick moja kwa moja. Lakini msingi wa kuchagua kati ya mtu mmoja mmoja kati ya wale wengi. Kwa hiyo hapo anatueleza kwamba alianzia kwenye eneo kwanza la maombi kabla ya kwenda kule. Kwa hiyo inanipa kuelewa hivi, kila alivyokuwa anaomba alikuwa anamfahamu wa kwanza, anamfahamu wa pili. Kwa alikuwa anaomba ajua, okay, nitatumika na Petro, namhitaji Yohana, namhitaji Yakobo, namhitaji huyu Yakobo mwingine, namhitaji Tomaso, namhitaji Mathayo, Namhitaji huyu. Kwa mmoja baada ya mwingine. Kwa kama angeomba vinusunusu, maana yake wasingekuwa wazi wote. Maombi yenye nguvu, maombi yenye bidii. Maana unaomba mpaka unakipata kile ambacho unakitaka ukipata. Maombi yenye bidii. Haleluya. Jambo la tatu, unapozungumzia maombi yenye nguvu, unatazama maombi ambayo yamejikita kwenye ahadi za Mungu, maombi ambayo yamejikita kwenye ahadi za Mungu. Na ninapozungumzia kwenye ahadi za Mungu kwamba ni maombi ambayo msingi wake ni neno la Mungu. Ni maombi ambayo msingi wake ni neno la Mungu. Kwenye Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 5 na wa 6, anasema msio watu wenye kupenda fedha na vitu vingine kama hivyo. Anasema kwa kuwa Bwana amesema sitakupungukia wala kukuacha. Anasema nasi tuthubutu kusema Bwana ndiye atusaidiaye, wanadamu atanitenda nini? Bwana ndiye atusaidiaye. Sasa ukitazama kwenye mstari wa 5 na mstari wa 6 kuna principle ambayo naipenda sana. Na nitachukua maneno machache hapa kwenye mstari wa 5 na nitachukua maneno mengine hapa kwenye mstari wa 6. Sio watu wenye kupenda, watu wana tabia ya kupenda fedha yote. Hapa anasema kwa kuwa Bwana amesema sitakupungukia. Stop hapo. Mstari wa 6, nasi twathubutu kusema Bwana ndiye atusaidiaye. Come on. Kuna principle hapa. Kwa kuwa Bwana amesema kwenye mstari wa 5, mstari wa 6, nasi twathubutu kusema. Kwa hiyo kwenye mstari wa 5 anatueleza kwamba kwa kuwa Mungu amesema, mstari wa 6, na sisi ndipo huwa tunasema. Kwa kama Bwana hajasema haturuhusiwi kusema. Mungu akisema ndipo na sisi huwa tunasema. Zaburi anazungumza ile 138 mstari wa 2, ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Maana yake kile ambacho Mungu anakitamka, kile ambacho Mungu anakisema kina nguvu sana. Ndicho kina nafasi sana. Kwa hiyo unapozungumzia maombi yenye nguvu, ni maombi ambayo yanajikita kwenye neno la Mungu. Ni maombi ambayo yanajikita kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaomba, haombi tu kwa maneno yake. Unaomba sawa sawa na neno la Mungu. Ni maombi ambayo mtu anaenda akiwa na hoja zenye nguvu. Anasema leteni hoja zenye nguvu. Hoja zenye nguvu sio maneno yako. Hoja zenye nguvu ni alichokisema Mungu kwako. Kwa kuwa amesema, nasi twathubutu kusema. Amesema nini? Hicho ndicho unakipeleka. Na ukikizungumza hicho, kama amelikuza neno lake, kama ameikuza hadi zaidi hata ya jina, maana yake unavyoenda mbele zake unamueleza kile ambacho alikisema. Akitazama atakitimiza. Akitazama atakitimiza. Ndio maana anazungumza anasema, haya njooni tusemezane. Hapa anasema tena mje mbele zake, na sio kuja tu. Anasema mnikumbushe. Mnikumbushe. Unamkumbusha nini? Unamkumbusha kile ambacho alikisema yeye. Haimaanishi hajui, anajua. Ila siri ya maombi yenye nguvu ni unaenda ukiwa na kile ambacho amekizungumza yeye Mungu mwenyewe. Unaenda mbele zake ukiwa na kile ambacho amekizungumza yeye mwenyewe kuhusu maisha haya. Haleluya. Jina la Yesu asifiwe sana. Kwa hii ni ya muhimu sana ukaielewa, na ni ya muhimu sana ukaichukua kama ilivyo. Jambo la kwanza nimekueleza habari ya mapenzi ya Mungu, la pili nimekueleza bidii, na la tatu nimekueleza habari ya kuomba sawasawa na neno la Mungu. Mapenzi ya Mungu manake ile taswira, ile picha ya mbinguni. Mbingu zina wazo gani kuhusu hicho ambacho nakiomba? Kwa unaomba sawasawa na lile wazo la mbinguni. Unaomba kama Mungu atakavyo. Yesu sehemu moja tu alipoomba hakujibiwa. Ni alipoomba kikombe kimwepuke, hakujibiwa. Mpaka ilipofika point akasema, lakini yamkini haya sio mapenzi yangu. Kwa hiyo Mungu, mapenzi yako tu yatimizwe. Alivyoomba tu vile, maandiko yanasema na malaika akaja akamhudumia. Alivyoomba vile, maana yake ile maombi ndio yakawa na nguvu, akaja akamhudumia. Ila pale ameomba zaidi ya mara mbili, ile mara ya tatu ndio akabadilisha mtazamo akiwa anaomba.
Kwa hiyo aliomba hakujibiwa. Yesu ambaye ni Mungu aliomba hakujibiwa, kwa sababu ilikuwa ni nje na mapenzi ya Mungu. Lakini kwa sababu anaijua taratibu, anaelewa siri ya maombi yenye nguvu, akamwambia Baba, kikombe chako. Anasema kikombe ikiwa ni mapenzi yako, acha tu nikinywe. Pale pale alipozungumza tu ile akajibiwa, sababu maombi yenye nguvu yanaambatana na mapenzi ya Mungu. Bidii, mwendelezo. You pray until you have what you need. You pray until you receive what you require. Lakini jambo lingine, ahadi za Mungu. Sasa unapozungumzia ahadi za Mungu, maana yake unalifanya neno la Mungu kuwa la kwako. Mungu anajibu, Mungu anaheshimu ambacho mtu anakiomba, Mungu anaheshimu ambacho mtu anakihitaji pale ambapo tu huyo mtu amelichukua neno la Mungu na amelifanya kuwa la kwake. Ukilichukua neno la Mungu alifanya kuwa la kwako, alafu ukaenda kwake ukiwa unaambia Mungu hili hapa, umelishikilia unaambia hili hapa. Yeye mwenyewe akiangalia anasema, hili linafanana na mimi, hili chukua. Hapana, mimi huyu chukua. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye alilizungumza. Na unapolichukua kama la kwako, maana yake anaona yes, you are so serious. Uko makini sana ya kwamba unaelewa na unajua na hauombi ombi tu. Ni ajabu sana unaweza kuona watu leo wanasema wanaomba, alafu sikiliza anaomba nini? Ndio anaingia kwenye maombi anapiga tu fujo, piga tu fujo, piga tu fujo. Alafu hakuna chochote. Ukiona unaishiwa maneno, nena kwa lugha, maandiko yatakuja. Yaani msingi mzuri wa maombi ni maombi ya kutaja maandiko na maombi ya kunena kwa lugha. Sasa unazungumzia nje na maombi yale ya kumshukuru Mungu baada kwa maana kumwabudu. Hata kumshukuru Mungu na kumwabudu. Una ujasiri gani wa kumshukuru Mungu bila maandiko? Unawezaje kumwabudu Mungu ambaye humjui Biblia? Lazima msingi uwe pale kwenye neno la Mungu unapoenda kumwabudu, unapoenda kumshukuru. Jambo lolote linalohusiana na uwepo wa Mungu, kama kuna msingi wa neno, hilo jambo linakuwa lina changamoto eneo, na kuna vitu huwezi ukapata access yake. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa lifanye neno la Mungu kuwa la kwako, na ukilifanya kuwa la kwako, unavyoomba unaona matokeo yake. Unavyoomba unaona matokeo yake. Haleluya. Mungu akubariki sana. Nikutakie kuwa na maombi yenye nguvu. Anda seke paradiga sokra kila hasusia. Shadima kuske brana hasofra marakatira hadoshke frakila.